The past is the past. Tomorrow it's a new game, a new start. It's cup, it's not league, so everything is different. And I don't want to speak about the past, not even about the former coach. I think he did a very good job with Simba, but we try to continue in the future.
Now here in your training, you see there are some players missing like John Bocco, Mohamed Hussein, and the others. What is your plan on tomorrow? You are planning to rest them for the other matches in your opinion?
No, everyone is here, everyone is fit. But yes, you make choices. You cannot play with 22 because we have 29. We have 29 players in the squad, so you have to make choices. And for this game, yeah, maybe a few changes will appear, but nothing to rest, nothing, because everyone is giving everything. And we don't need a rest. We're fully fit. We are fully focused. We don't need to rest. We're in a good flow, so everyone is continue the good job.
What do you tell the Shinyanga fans about Simba tomorrow?
Come and support us. Come and watch us. We're in a good mood, so I think it can be a good game for both sides. We don't pass every week here in Shinyanga, so it's a good chance to see us, and we will make it a good game tomorrow
Thank you.
in the future.
Now here in your training, you see there are some players missing like John Bocco, Mohamed Hussein, and the others. What is your plan on tomorrow? You are planning to rest them for the other matches in your opinion?
No, everyone is here. Everyone is fit. But yes, you make choices. You cannot play with 22 because we have 29. We have 29 players in the squad, so you have to make choices. And for this game, yeah, maybe a few changes will appear, but nothing to rest, nothing, because everyone is giving everything. And we don't need a rest. We're fully fit. We are fully focused. We don't need to rest. We're in a good flow, so everyone is continue the good job.
What do you tell the Shinyanga fans about Simba tomorrow?
Come and support us. Come and watch us. We're in a good mood, so I think it can be a good game for both sides. We don't pass every week here in Shinyanga, so it's a good chance to see us, and we will make it a good game tomorrow.
Thank you.
Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa Simba, mwenyewe amesema kuwa wapo tayari kwa ajili ya mchezo wa leo wa kombe la shirikisho ambao unachezwa uwanja wa CCM Kambarage dhidi ya Stand United, wenyeji wa pambano hili. Tayari kikosi cha Simba kimefanya mazoezi ya mwisho na kujiandaa, na hatujafahamu kwamba kikosi cha kwanza kitakuwa cha aina gani, kwa sababu baadhi ya wachezaji waliosalia Dar es Salaam ni pamoja na John Raphael Bocco, captain, lakini pia Luis Miquissone ambaye alifanya vizuri sana kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Biashara United, Aishi Salum Manula goalkeeper ambaye pia alipata clean sheet 5 kwenye michezo minne iliyopita, lakini pia mabeki Shomari Kapombe, Rasul Dinyoni pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala ni miongoni mwa wachezaji wanaoanza katika kikosi cha kwanza, lakini hawapo ama hawajajumuika na kikosi hicho. Karibu sana moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, basi nikushukuru sana, kwani uko sehemu nzuri na salama ambayo huwezi kujuta katika kupokea taarifa mbalimbali za hapa nyumbani ambazo habari ni kiganjani. Ndo mtindo mmoja ambao tumekuwa tukikuletea taarifa zetu mbalimbali, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale yanayojiri. Simba ni mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania Bara, lakini pia ndo vinara wakiwa na alama 62. Wameutoa ubingwa huo mara mbili mfululizo, wanataka kuutoa mara ya tatu mfululizo, na mbio zinaonesha dhahiri shahiri wamedhamiria hilo. Na mara baada ya hilo ni kwamba Young Africans ni kama wamejikatia tamaa hivi kwenye kunyakua tena ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara. Simba inakaribishwa na Stand United leo majira ya saa 10 kwenye mchezo wa hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam, ambako atakipiga katika mchezo huo akiwa na kumbukumbu nzuri ya kushinda kwenye michezo hiyo hiyo ya kombe la shirikisho. Mchezo wa kwanza akishinda goli 6-0 mbele ya AFC, ambako mara baada ya hapo alikipiga dhidi ya Mwadui kwenye hatua ya 32 bora akashinda kwa goli 2-1 kwenye dimba la Taifa. Na baada ya hapo anakutana na Stand United pale Shinyanga, ambako hawa ndo wenyeji wa pambano, na mwalimu Sven amekiandaa kikosi chake vizuri kwa mujibu wa kile alichokisema wakati akifanyiwa mahojiano kuhusiana na namna alivyojiandaa kupambana katika mchezo huo. Sven Amesema kuwa kila mmoja yupo tayari kwa mchezo, lakini kwenye mchezo mmoja hatuwezi kutumia wachezaji wote 29, hivyo lazima kuchagua wachezaji wa kuwatumia. Mashabiki wajitokeze kwa wingi kuona namna watakavyofanya ili kupata matokeo. Imani yangu tutafanya vizuri licha ya kwamba mazingira ya uwanja, yani picha iko vizuri sana, mpira unadunda dunda, hawatokuwa na zile pasi zao za kufurahisha kama dimba la Taifa kwa ambao mpira uliozoeleka kwa sababu ya aina ya kiwanja alichokutana nacho. Simba ilianza hatua ya 62 kwa kuifunga Arusha United bao 6-0 na kuibukia hatua ya 32 bora kwa kuifunga mabao 2-1 Mwadui Football Club, na hilo inakutana na Stand United katika hatua ya 16 kuweza kuitafuta hatua ya robo finali ya michuano hiyo, unaweza ukaita hatua ya 8 bora, ambako pia ni moja kati ya mchezo unaosubiriwa kwa hamu na baadhi ya mashabiki, lakini pia watu mbalimbali ambao wanalifuatilia soka la hapa nchini Tanzania kuweza kuona namna gani ambako Simba Sports Club watafurukuta mbele ya Stand United ambao kwa muda mrefu kweli kweli hawajaonekana kwenye ligi kuu Tanzania bara, licha ya kwamba walishawahi kufanya vizuri miaka kadhaa na walishawahi kuwa gumzo na kuweza kuwazuia Simba katika michezo kadhaa ambayo walicheza nayo, ikiwa ni pamoja na michezo ambayo waliweza kushiriki kipindi wakiwa ligi kuu na walikuwa ni tishio kwa upande wa timu kubwa zikiwemo Simba pamoja na Young Africans, lakini kwa sasa hivi wanakutana ikiwa kwenye FDL, nazungumzia ligi daraja la kwanza, na kwa hivyo ni kwamba Simba atakuwa na kazi ya ziada kuweza kudhihirisha ule umwamba ambao wanauonesha kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kule kuwa kinara kwa pointi 62 mara baada ya kucheza michezo takriban 24, kitu ambacho pia kimeweka katika nafasi hiyo kwa muda mrefu kwa sasa hivi. Tangu kukaa hapo hakuna wakati mwingine wowote ambao wameweza kusogea ama kutoka katika nafasi hiyo. Wakati kwenye kombe la shirikisho michezo ambayo itachezwa mingine, iko michezo mingi kweli kweli ambayo itapigwa ama iko michezo mbalimbali ambayo itaibukizwa ama itapigwa, lakini kesho ni kwamba Gwambina atakuwa anakaribishwa na Young Africans ikiwa ni mara baada ya kutoka kupata sare. Lakini ratiba ya mzunguko wa tano, yani 16 bora, kwenye mchezo ambao unapigwa ama michezo inayopigwa tarehe 25 ni Mbeya City dhidi ya Namungo ambao unapigwa kunako uwanja Sokoine pale Mbeya. Mbeya City ndo wenyeji pamoja saa 10, lakini Panama Football Club dhidi ya Sahare All Stars uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam saa 10 za jioni. Stand United dhidi ya Simba saa 10 za jioni kunako uwanja Kambarage Shinyanga, wenyeji wa pambano ni Stand United kama ilivyokuambia. Lakini Ndanda Football Club watakuwa wanakaribisha Kitayosa Football Club uwanja wa Nangwana sijaona pale Mtwara saa 10 za jioni. Lakini kesho tarehe 26 ni Ihefu Football Club dhidi ya Azam, mabingwa watetezi kunako uwanja Sokoine pale Mbeya ambako Mbeya City wanakipiga hii leo. Lakini JKT Tanzania dhidi ya Alliance uwanja wa Jamhuri Dodoma saa 10 za jioni. Vijana wa Alliance wanakaribishwa na JKT Tanzania ambao wamekuwa pia na mwendelezo mzuri sana kwenye michezo mbalimbali waliocheza, licha ya kwamba waliweza kumfunga pia Simba. Lakini baada ya hapo Kagera Sukari kesho wanakipiga dhidi ya KMC watoto wa Kinondoni Kino Boys ambako wanakaribishwa pale Kaitaba Kagera saa 10 za jioni. Lakini Young Africans saa 1 za usiku kunako dimba la Taifa wanakaribisha Gwambina Football Club kutokea pale Misungwi ambako pia wako daraja la kwanza, na ni moja kati ya mchezo pia unasubiriwa kwa hamu. Kama Young Africans watafanikiwa kupata matokeo mazuri, manake watajihakikishia walau katika nafasi ya kushiriki kombe la shirikisho kimataifa ama mchezo wa kimataifa, na ndo njia pekee iliyosalia, kwa sababu sasa hivi hakuna zile timu nne wala nini. Lakini kwenye ligi kuu pia wanaonekana kutokuwa na mwendelezo mzuri, kwa sababu kwenye mechi nne mfululizo wamepata alama 4 pekee, kwa maana kwamba wametoa sare michezo yote minne chini ya kocha Luke Maya, ambako pia anasaidiwa na Charles Boniface Mkwasa. Lakini watu wanadai kwamba ya heri ama heri angebaki Charles, kwa sababu pia alikiongoza kikosi hicho katika michezo kadhaa na kupata ushindi, na kitu ambacho kinaonyesha pia ana rekodi nzuri kuliko makocha wengine katika msimu huu wa 19-20 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia kuelekea katika mchezo huo, Young Africans wanaonekana kuwa wamejipanga zaidi kupitia kwa namzungumzia Nugaz ambaye alizungumza kuhusiana na maandalizi ambayo ameshakwisha kuyafanya baada ya kutokea Tanga na baada ya kumaliza pambano hilo alisafiri usiku huo huo na kufika Dar es Salaam na kuanza maandalizi ya mchezo huo, huko Simba akikipiga bila baadhi ya washambuliaji wake, lakini pia nyota wake muhimu akiwemo kina Tshabalala, mabeki Shomari Kapombe. Kwa hiyo huenda nafasi ya kina Haruna Shamte ikawepo na wakaanza kucheza, lakini pia Gadiel Michael na kazi kubwa sana ya kukipiga katika pambano la hii leo dhidi ya Stand United.
Lakini pia eneo katikati huenda Pascal CG wao na Kennedy Juma wakaanza katika pambano hili kwa sababu Erasto Nyoni hayupo. Lakini pia goalkeeper huenda kaanza Beno David Kakolanya kwa sababu Aishi Salum Manula amesalia Dar es Salaam wakati timu ikiwa Shinyanga ikijiandaa na mchezo huu wa hii leo. Lakini pia viungo Mkude ameonekana, licha ya kwamba inaonekana kama Brazil Vraha anaweza akapewa nafasi ya kuanza katika pambano hili la hii leo. Lakini wachezaji wengine ambao wanaweza kaanza ni pamoja na Deogratias Kanda na wengine mbalimbali. Kikosi hicho nitakuletea moja kwa moja kwa maandalizi, namna ambavyo yameweza kukaa, ni namna gani walivyoweza kujiandaa, lakini pia maandalizi ya mwisho ya koje na mengine mbalimbali nitakuletea kuhusiana na tathmini ya mchezo huo pale ambapo kikosi kitakuwa kimewekwa hadharani na walimu wote. Nazungumzia upande wa Sven na upande wa Stand United ambao na wenyewe pia wanakipiga katika pambano hilo wakiwa na imani kubwa kabisa pia ya kuweza kupata matokeo mbele ya wekundu hao wa Msimbazi Simba ambao wamekuwa ni moto wa kuotea mbali kwa siku za hivi karibuni. Lakini mara baada ya hapo Simba watakuwa na dakika kama 180 mbele hivi kuweza kukutana na Young Africans ambako Machi 8 watakutana kunako dimba la Taifa, Young Africans wakiwa ndio wenyeji wa pambano hili licha ya kutokuwa na matokeo ya kuridhisha, lakini bado wameonekana kutamba mtaani kwamba kwenye pambano hilo huenda wakafanya maajabu.
Mechi ni ngumu, ila tutapambana na tutapata pointi 3 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Stendi tumejipanga, tuko vizuri.
Mimi ninavyoona kama mshabiki, Simba inafanya mwendelezo tu wa ushindi kwa sababu ligi kuu wamepiga, ameendelea karibia mechi 4-5 wanashinda mfululizo. Hivyo basi naamini kwamba Simba kuna kitu atafanya, afanye kitu kizuri kwa sababu tu mazoezi pamoja na mwalimu ninavyoona anavyowapeleka kwenye mazoezi ni kwamba Simba ushindi kesho ni lazima.
Kwanza kweli ni homa kubwa, Simba ni timu kubwa tunaiheshimu, lakini kwa mechi ya kesho na kwa kawaida yetu sisi Stand tunapokutana na Simba, huwa mtoto hatumwi sokoni. Simba lazima alale. Kwa kawaida hizi timu kubwa unapopambana na Simba au Yanga, wachezaji huna hata haja ya kuambia wafanye nini, wanajua cha kufanya, ndio sehemu ya kutokea. Kwa hiyo tumewambia tumlaze huyu Simba, vijana mtokee hapa.
Hakuna timu ndogo kwenye Premier League au kwenye FA. Lazima uelewe kuna timu mbili huwa zinapambana na hazitofautiani sana uwezo wa kiasi hicho anachokisema. Ni kweli Stand wako nyumbani, wana game home advantage na lakini